Is boxing on the ring. Referee.
Okay, fighters, I'd like you to show a good fight. Hear me always and protect yourself at all times. Hit gloves, back to your corners.
Referee's final command, he takes the charge.
Seconders out of the ring.
Haya basi, tunajizatiti kweli kuangalia mchezo wa tatu hapa, akiwa ni mtoto kutoka maeneo ya Tanzania bara yule Ally Dongo ambaye anavalia kaptula nyeusi,
Camera 3 live. Camera 3 live. Camera 2 standby. Camera 2 live. Camera 1 standby.
anavalia kaptula nyeupe, anapigana na Mganda yule Sadat Ssegawa na ambaye anavalia kaptula nyeusi. Ni raundi 6 ya mchezo Super Bantam.
Camera 1 live. Camera 3 standby. Camera 3 standby.
Ameona Ally Dongo yule kidogo anakuja kwa makonde mazito kweli, lakini anapata mpinzani wake pia.
Camera 1 live. Camera 3 live. Camera 3 live. Camera 1 standby.
Patwa na left hook nzuri, anapiga kwenye mbavu, jaribu kumtoatoa pumzi na mapema. Na hii ni mechi nzito kweli, kwa sababu ukiwaangalia mabondia wote wawili wanaonekana kala kashiba vizuri hawa, kapiga mazoezi yao vizuri, anapigwa kidevu anakwenda chini,
Camera 1 live. Camera 1 live. Camera 1 live. Knockout TKO. TKO.
pigwa kidevu anakwenda chini yule Ally Dongo, anakwenda chini Ally Dongo yule Mtanganyika. Sadat Ssegawa anavalia nyeusi, piga kidevu kizuri, apiga right hook nzuri kweli, kamkalisha chini kwenye sakafu, lakini refa anahesabu, alafu inakuwa ni kana kwamba lazima ataendelea kuzipiga.
Mtu amepigwa bana TKO. Camera 3 live. Hapa ma TKO ni mingi. Hapa ma TKO ni mingi.
Pigwa tena kulia na kwenda chini tena.
Knockout ingine. Wapi hiyo nini? Camera 1 nipe hiyo.
Ally Dongo inaonekana kalemewa, kwa manake kwa raundi ya kwanza kisha kwenda chini tena kweti sakafuni.
Camera 1 nipe hiyo close up. Camera 1 iko live. Camera 3.
Refa anahesabu,
Camera 3 stand live. Camera 3 live.
ananyanyuka tena kuangalia kana kwamba ataweza kuendelea na raundi ya kwanza hii, labda kengele imuokoe, kwa manake kwa upande wa pointi tayari amekwisha poteza raundi ya kwanza, kwa manake amekwenda chini mara mbili, kalishwa chini na mchezaji Kala Matoke Kashiba huyu Sadat Ssegawa.
Camera 1 live.
Anakuja Ally Dongo, inaonekana hawezi kuvumilia makonde, lakini mwenyewe anajua kuyarusha kweli, lakini anarusha off target mara nyingi, anapigwa nyingine, pigwa kwenye mwili, anakwenda chini tena kwa mara ya tatu, anakwenda chini.
Camera 1 live. Camera 2 stand by. Camera 2 stand by. Camera 2 live. Camera 2 live. Camera 2 live.
Itasemekanaje hapa? Kwa sababu amekwisha kuhesabiwa hadi 4, sasa 5.
Camera 3.
Anakwenda kwa magoti.
Camera 3 live. Camera 3 live. Camera 3 live.
Raundi ya kwanza inakamilika na mwanabondia Ally Dongo amekwisha kwenda chini kwa mara tatu.
Okato na Kilimani.
Seconders out of the ring, round 2.
Haya ni raundi ya pili ambayo inaanza Super Bantam. Ni mchuano wa raundi 6. Ally Dongo akipambana na Sadat Ssegawa kutoka Kampala, Uganda. Haya, anaonekana raundi ya pili anaweza kutembea tembea ulingoni hapa Ally Dongo.
Camera 2 live. Camera 2 live. Camera 1 stand by. Camera 1 stand by.
Anatolewa pumzi kweli kwenye ubavu, lakini sasa hivi ameshaweza kucheza cheza, kwa manake raundi ya kwanza alikuwa anasimama sana, na ndio sababu natumai kana kwamba aliweza angalau kupatikana mara kadha na kwenda chini, lakini sasa hivi anaonekana mwingi wa pumzi, anaonekana kuwasikiza walimu wakufunzi wake.
Camera 1 live, camera 3 stand by. Camera 2 stand by. Camera 3 live, camera 3 live, camera 3 live.
Sasa hivi ni kukimbia tena, pigwa tena kushoto.
Camera 3 live. Camera 1 nipe hiyo. Camera 1 nipe hiyo.
Inaonekana Segawa amekwisha jaa pumzi kweli, inaonekana makonde yake ni mazito.
Camera 1 live. Camera 1 live.
Refari anahesabu, imefika 6, anaamka katika sabati ya 7.
Camera 3 live, camera 3 live. Camera 2 stand by, camera 2 live. Camera 2 live.
Inaonekana anakwenda chini kwa urahisi sana.
Camera 3 stand by, camera 3 live.
Inaonekana Segawa tayari keshajua kwamba huyu kimpata vizuri basi atakwenda chini.
Camera 3 live. Oh yeah. Shit. Camera 1 live. Camera 3 back to you.
Pigwa mbavu, asalala. Anavumilia kupigwa ubavuni. Patikana tena hapa mchezaji Ally Dongo anakwenda chini.
Camera 2 live, camera 1 live.
Sidhani kana kwamba ataweza kunyanyuka sasa hivi.
Camera 1 live. Camera 2 live, camera 2 live.
Sidhani kana kwamba ataweza kunyanyuka sasa hivi.
Ah yeah. Camera 1 live.
Ally Dongo anakwenda chini tena.
Camera 1 live.
Inasemekana kwamba inakatika katika raundi ya pili.
Camera 2 live, camera 2 live.
Mchuano unakatika raundi ya pili, anakwenda kwa mara ya 5 chini Ally Dongo. Kwa hivyo basi tunangoja marefari watakuwa wanasema namna gani, lakini tayari yaliyo dhahiri la tayari yamekwisha kuonekana hapa katika ulingo wa Charter Hall katika Umeme Night Boxing.
Hiyo.
Mchuano unakatika katika raundi ya pili, basi tunangoja kusikia basi ringside announcer atakuwa anasema namna gani, kwa manake
Camera 3 back to you, camera 3 stand by, nimekupata. Iko nini na umetoroka tena?
kwa mara nyingine tena tunaona TKO.
Tandika, kamata, ogopa.
Yes, ladies and gentlemen, waiting for the referees and judges' decision, waiting for the scorecard. Yes, waiting for the scorecard. We all saw the event happening. It was a super bantamweight, supposed 6 rounds between the red corner, Sadat Ssegawa putting on a black ring boots, Adidas, black trunks, and hot white gloves. He was taking on none other than Ally Dongo from Tanzania in the blue corner, who was putting on red and black ring boots, red blue stockings in the color of the national, white trunks. And Judge 1, Judge 2, and Judge 3, with the referee being Francis Orlando. The winner, ladies and gentlemen, by a knockout in the second round is none other than, ladies and gentlemen, Ssegawa.